Agi, ushindi wa leo magoli 2-0. Simba hii ya mwishoni mwa msimu inaonekana kuwa yes moto kuliko namna ambavyo walikuwa wamezoea hapo katikati. Leo ushindi wa leo una maana gani kwenu?
Kama unavyojua hii ni mechi yetu ya mwisho kwa hapa kwa Mkapa, mechi ya mwisho nyumbani. Kwa hiyo kama kawaida yetu tulikuwa tuna slogan yetu ya kumwagilia moyo. Kwa hiyo tunamwagilia moyo, tunapata burudani. Sisi tumekosa ubingwa lakini burudani tunaipata na tuna furaha. Timu yetu inacheza mpira mzuri, tunaona matokeo yanatokea uwanjani na tunafurahia matokeo yanayotokea. Na pia mechi ya leo ilikuwa ni mechi kwa ajili ya kumwaga mchezaji wetu ambaye alitumikia klabu yetu kwa miaka 5. Kwa hiyo kwetu ilikuwa kwa upande mwingine tulikuwa tuna huzuni kumwaga beki wetu, na upande mwingine tumepata furaha kwa sababu timu yetu imepata ushindi na tumeweza kumwagilia moyo na tunafurahi, tunarudi nyumbani na furaha.
Oi. Na mnakwenda sasa kumkosa Serge Pascal Wawa kwenye misimu mingine kama ambavyo mmemwaga hii leo. Kabla ya mengine, neno lolote kwa Serge Pascal Wawa?
Kwanza mi Wawa nataka nimwambie kwamba sisi tunamshukuru sana. Mashabiki wa Simba tunamshukuru, ameitumikia klabu yetu kwa miaka mingi. Mafanikio ya miaka 4 kuingia klabu bingwa robo finali mara 3, amekuwepo kwenye mafanikio ya Simba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye huwezi kumuondoa nje ya mafanikio ya Simba kwa hii miaka 4 5. Kwa hiyo sisi tunamshukuru yeye kwa mafanikio yake. Tunamshukuru kwa alichokifanya na tunampongeza pia. Tunamwambia kwamba sisi wana Simba tunampenda na bado tuko tunahitaji kumpenda, lakini hakuna mchezaji ambaye anaenda kwenye timu akacheza miaka 200 au miaka mingapi. Kwa hiyo mchezaji anakuja kwenye timu na anaondoka. Kwa hiyo amekuja kwenye timu yetu ameondoka kama ilivyo kwa mpira wa miguu ulivyo. Hakuna mchezaji anayedumu. Yeye ni mchezaji wa kigeni lakini amekaa miaka 5, ni miaka mingi sana. Ameitumikia klabu yetu. Sisi tunamshukuru na pia tunamtakia kila laheri popote pale ambako atakuwa.
Agi, timu yenu imefanya vizuri kwenye misimu minne. Msimu huu inakwenda kubadilisha kikosi, yani kama inakwenda kuunda kikosi kipya kwa ajili ya msimu ujao. Mnataraji nini hasa kutoka kwenye kikosi chenu?
Mpaka sasa hivi Simba wamesajili mchezaji mmoja tu ambaye ni Phiri tayari ndio mchezaji ambaye tumeshamsajili na tumeona wachezaji wawili wameondoka. Bado siwezi kusema kwamba ni kwamba tunakiua kikosi kabisa tunaenda kusajili kikosi upya. Bado ni tunafanya maboresho. Manake wanaoondoka wataondoka, alafu wanaokuja watakuwa bora zaidi ya hawa ambao wanaondoka. So mimi kwa imani yangu kubwa nilionayo ni kwamba wachezaji watakaokuja watakuja kuwa bora na watakava haya ambayo yamefanyika msimu huu ambayo sio mazuri kwetu, hatuwezi kuyafurahia kwa sababu tumekosa makombe. Tuna imani kwamba msimu unaokuja wanaokuja watakuja kufanya vizuri na tutapata makombe na tutarudisha heshima yetu.
Shukrani.
Asante sana.
Mzima? Umepokea zawadi ya shabiki bora? Unawaambiaje Simba wamekupa zawadi?
Wawa.
Wawa. Wawa unampenda? Nini ambacho unakumbuka kwa Wawa?
Mchezaji mzuri.
Wawa amefanyaje? Saluti. Unampa saluti Wawa? Unawaambiaje mashabiki wa Simba? Unaipenda sana Simba?
Eti Sako amefanya nini? Sako kafanyaje?
Sako huyu. Shukrani.